Kila kadi ipo. Kwa hiyo naomba wewe kila unachokifanya ujue utazawadiwa unachostahili. Lakini naomba pia Mungu awatangulie kwanza, mwingie salama na mtoke salama. Amani itawale na maamuzi sahihi yatawale. Asanteni. Labda kama neno la baraka mzee, kabla mmeshaanza.
Matundasi oye. Michezo oye. Kwa jina naitwa Edison Kibusu. Nafikiri mtu mmoja aliniomba. Kwa jina naitwa Edison Kibusu. Mtu mmoja aliniomba Frank Mwapololo akiomba mchezo ifanyike kata Matundasi. Nilimkubalia, mimi ndo mdhamini wa mchezo huu. Nimshukuru msimamizi
Huyo.
bwana kijiji, nafikiri ameanza amefikisha hapa. Mimi leo nitatoa zawadi tulizopanga na ndugu zangu viongozi wa timu zote, na zawadi tatu. Ya kwanza zawadi ni ng'ombe ambayo kwa pamoja thamani yake tuliweka 300,000. Nimekuja nao ng'ombe. Mshindi wa pili ni jezi, thamani yake 150,000. Nimekuja na jezi hapa. Mshindi wa tatu ni mpira, mpira wa thamani ya laki, mpira ndio hapa. Kwa nilikuwa naomba tucheze kwa nidhamu, tucheze ili tumfurahishe mtu mwingine akatamani kwa mdhamini, sio tucheze mpira wa fujo. Mchezo wewe, sina mengi ya kuongea, nasubiri mchezo. Asante sana.
Kwa kutamka hivyo mpira uendelee.
Refa.
Umeaje?
Tanzania baada ya kuangalia mtanange huo, kama kawaida tutakutana Mlimani Park pale. Mambo mengi ingie kule pasta.
Sababu amezawadi. Sio alikuwa anaandika tu jina lake lile full.
Andika bosi. Zoom. Ukizoom inatokea focus. Piga follow moja mashine ile. Ile haijirudie.
Alafu kipa ameshindwa kutoka kufuata mpira ule.
Kata DJ, kata. Kata DJ. Kata DJ. Tuelewane kitu kimoja. Kata DJ. Jamani, naomba hapo watu tuondoke hapa. Gari hii inakaa hapa. Gareshi huku network huku sipati mdogo wangu. Jamani, naomba hapa turudi nyuma kidogo. Yaani tunazungumzia Matunda B pamoja na Matunda C. Wote kwa pamoja tuwapigie makofi na kelele nyingi. Wamepambana wote ni sehemu moja. Uongo kweli? Asante.
Hayo baada ya kusema asante. Naomba hapo mshtuke basi. Hapo naomba tutengeneze distance ambayo mimi ndo mic itasikika. Shadi, naomba rudi nyuma, rudi nyuma. Kelele kwa wingi kwa Matunda City. Kelele kwa wingi kwa Matunda CA. Kelele kwa wingi kwa... Tunashukuru sana. Basi nikaribishe meza kuu kwa ajili ya kuweza kuendelea na utaratibu. Karibu.
Michezo viva! Asanteni ndugu mgeni rasmi, awali ya yote kutokana na muda umeenda sana na mheshimiwa mdhamini wa ligi anaenda mbali, ningeomba tuanze na ratiba, lakini kabla ningeomba nani pia mdhamini aweze kutoa neno la shukrani kwa kuyafunga mashindano yake. Baadaye tutaenda kukabidhisha zawadi kwa washindi. Asante.
Michezo oye! Matunda oye! Tumsifu Yesu Kristo. Tumefikia mwisho kwenye hitimisho letu. Namshukuru Mungu hatujagombana. Sisi ni mama mmoja baba mmoja. Leo iliyotangulia itachukua zawadi yake kama ilivyopangwa, ya pili hivyo na tatu hivyo. Lakini waombe kwa kabla yote, naomba Mapololo nimpe zawadi 50,000 kwa kuwa ndo aliomba hiyo ligi. Mapololo ukaribie.
Piga kelele kwa Mapololo! MC Kibaka. Safi sana kijana wangu. Viva kijana, viva.
Tulikuwa anasema hayakuwa kilichopangwa kitapewa kila mmoja vile vile. Nilisikia kuwa mwendesha ligi anataka kuishia mtini kwa ajili ya zawadi, hana zawadi ziko hapa hapa zote. Wa pili kumpa zawadi mwendesha ligi na mkabidhi 50,000 hapa hapa. Namba apite mbele,
Piga kelele kwa kijiji. Jamani, kijiji ndio ametufanikisha mpaka leo tunasherekea hapa. Binafsi mimi nampa shukrani sana. Wengine wote wamepotea mitini, lakini mzee wangu huyu amepambana mpaka sasa hivi. Congratulations mzee.
ambaye atakabidhi kama ilivyopangwa. Mgeni rasmi ni jezi. Jezi ziko hapa hapa. Nilipofikia naomba niombe radhi. Nilipofikia ni penye ng'ombe. Baada kubishana kwa muda mrefu mimi na ndugu zangu wenye meza, nikashauriwa kwa ng'ombe inaweza kuleta utata, ikakonda sana, ikaa ndogo sana, kaanze matusi. Kumbe sasa kwa kuwa ng'ombe tuisamanisha kuwa ng'ombe ni 300,000, kwa bora upeleke 300,000 mezani. Kwa hiyo zawadi mnakubaliana nayo?
Ndugu zanguni, kabla hajakabidhisha, tutamwomba mgeni rasmi atatoa neno la shukrani kwanza, atakabidhisha kwa kapteni wa timu iliyowini siku ya leo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.